Kuna hii story nimeiona hapa kwenye mitandao ya kijamii inayomhusu msanii Mbosso kutokea WCB. Sasa Baba Levo ameandika kwenye ukurasa wake wa Insta akasema, kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafutie mwenyewe bila kulipa chochote kile WCB, na kuna uwezekano wa kusainiwa wasanii wapya 9 2025. Baba Levo akaandika tena pale chini, nidhamu kubwa ya Mbosso imemfanya Diamond amsamee mamilioni ya pesa na kumpa uhuru wa kwenda kujipambania nje ya WCB. Hii inawapa nafasi ku WCB kusaini wasanii wengine wapya. So tuseme rasmi Mbosso hivi sasa anaondoka zake WCB na kuweza kujitegemea. Lakini Cutting Master hapo chini akashuka michezo hiyo. Tunayeamini kuwa atapotea kama Rayvanny like hapa. Ah, I say, kuna watu wa ajabu sana Bongo. Yaani kuna mtu ameandika kwamba yeye anaamini kwamba Mbosso atapotea tu. Na nyingine amesema wao sasa so wasanii kikosi cha waimba kwaya, ila Mbosso angebaki usafini. Naomba uongee na baba yako ili anisign kujaza nafasi ya Mbosso, niyo nawapikia keki tamu kila wiki. Hii Lavalava hivi Lavalava huwa ni kifungashio. Kama ni kweli hii ni kubwa sana, lakini bado sikuamini wewe. Naona kitabu cha kupanda na kushuka kwa Mbosso Khan kimeanza page number 1. Baba Levo, nifanyie connection nikazibe pengo la Mbosso. So hii story imekuwa ni kubwa sana, kila mtu amemake headlines. Tuangalie Mwijaku, pengine Mwijaku amepost jambo lolote lile kwenye hii story ya Mbosso kuweza kuondoka WCB. So Baba Levo yeye ameshare, na kila mtu anafahamu Baba Levo ni mtu wa karibu zaidi na Diamond kwa ile uchawa nini, Lukuga nini. So inawezekana anachokizungumza Baba Levo kikawa kina ukweli wa asilimia kubwa sana, kwa sababu Baba Levo ni mtu wa karibu na Diamond. So tuangalie kwenye upande wa Mwijaku, pengine yeye amepost kitu kuhusu msanii Mbosso kuondoka katika record label ya Wasafi. So hapo tunajaribu kuangalia page ya Mwemba ambaye ni Mwijaku. Mwijaku yeye amepost usiambiwe huwezi kwenye jambo lolote, trust me, adui ya kwanza mafanikio ni kuamini udhaifu wako. Namba ngapi huko trending? Yaani hapa Mwijaku alikuwa anaamini kwamba nyumba yake aliyotoa inaweza kafanya vizuri. So anyway, story kubwa ni hiyo ya Mbosso kugewa ruksa ya kuondoka WCB na kuanza kujitegemea. So tuseme ni kweli ama ni michezo tu ya WCB ya kuchangamsha soko la muziki wa Tanzania. So baadhi ya watu wengi bado hawaamini kwa kile ambacho kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. So hii ni story ambayo